Aliyokuwa analifanyia kazi. Nini agizo la Bwana analohitaji ndio aliyokuwa analifanyia kazi. Sasa ukiangalia, je, unayofanya ndilo hitaji la Yesu analohitaji? Unayoyatenda ndiyo hitaji la Yesu? Amina. Wangapi wanafanya ambalo ni hitaji la Yesu? Eh? Hamna ambaye anafanya ambalo ni hitaji la Yesu. Na ndio maana lazima ufuatilie kwamba ujue aina gani ya watu ambao Yesu anawahitaji. Sifa zake ni zipi? Sifa zao ni zipi? Ili na wewe uweze kufanya uwe na sifa hizo. Hivi Yesu anahitaji waombea? Hitaji la Yesu ni waongo. Na utaratibu. Hitaji la Yesu ni watu wasiokuwa na hofu ya Mungu. Amina. Kwa hiyo lazima ujue hitaji la Yesu ni lipi na Mungu anahitaji watu wa aina gani ili uweze kujiweka katika hilo eneo. Mungu anahitaji watu walio safi, wasiojichanganya na mambo ya dunia, waliomaanisha, walioacha kila kitu kwa ajili ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usipofikia kwenye vigezo hivyo, sahau kuingia mbinguni. Na mbinguni kule tukiingia ni milele na milele. Hakuna matengenezo mengine, matengenezo yako sasa. Ukishindwa kutengeneza sasa, ukishindwa kumtumikia Mungu kwa uaminifu sasa, hakuna sehemu nyingine ya kumtumikia zaidi hapo. Ukisha kufa utumishi wako umeishia hapo. Unaenda kuvuna kulingana na kile ulichokifanya. Huu ndio wakati wako wa kumtumikia Mungu. Kama ni kuimba, ndio wakati wa kuimba. Kama ni kuhubiri, ndio wakati wa kuhubiri. Kama ni wakati wa kuwaleta watu kwa Yesu, ndio wakati wake sasa. Hakuna muda mwingine tena. Ukishatoka katika mwili huu, umemaliza kazi. Sasa itakuwa bahati yako mbaya kama utakuwa umetoroka kazi au umekimbia kazi, kwa sababu watakaopokelea kule ni wale waliomaliza kazi. Bwana Yesu asifiwe sana.